Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumatano ya juma la pili la Majilio, tarehe 7 Disemba 2022. Kwa namna ya pekee leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Ambrose, askofu na mwalimu wa kanisa. Tunapoendelea kugojea ujio wa mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo, ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo unatualika tumtegemee Mungu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 aya ya 25 hadi ya 31. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28 hadi ya 30. Karibuni tusikilize Injili. Siku ile Yesu alijibu akasema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, somo la kwanza linatoka katika sehemu ya pili ya kitabu cha Nabii Isaya, ambapo Nabii Isaya anatueleza ya kuwa hakuna kumfananisha na Mungu, kwani yeye anao uwezo wote na akili zake hazichunguziki. Yeye hutuwezesha na kutupa nguvu wakati wa shida na pale tunapoonekana kushindwa. Hivyo basi tumtegemee yeye kwa kuwa tayari kufungua mioyo yetu ili katika shida zetu tumuone yeye peke yake kama mtatuzi. Wapendwa katika Kristo, swala la kumtegemea Mungu linaonekana pia katika somo la Injili, ambapo tunaeleza wazi kwamba tunapomtegemea Mungu tunapata pumziko la nafsi katika kuondokana na shida zetu na mahangaiko mengi ya ulimwengu huu. Bwana wetu Yesu Kristo katika kuhubiri Injili kule Galilaya anatoa mwaliko kwa watu waliokuwa wameelemewa na mizigo mbalimbali kama vile kodi, mizigo ya sheria na tamaduni za kibinadamu ambazo viongozi wa dini waliwalazimisha kuzifuata, mizigo ya hali duni ya kimaisha. Watu walilazimika kufanya kazi ngumu na kwa muda mrefu ili waweze kujipatia riziki. Hivyo basi, Yesu kwa upendo wake anawaalika watu hao akiwaambia, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anawaahidi kuwapa pumziko wale ambao wangekubali mwaliko huo. Ndugu zangu, Yesu anatualika tujifunze kutoka kwake, kwani yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tumwangalie yeye akiwa kama mfano na kielezo chetu katika maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Ni kweli kwamba tunapitia changamoto mbalimbali. Changamoto hizo zinaweza zikawa za kiimani, za kifamilia au hata za kikazi, kiasi kwamba muda mwingine tunafikia hatua ya kukata tamaa na kupoteza hata mwelekeo, ni nani tumueleze shida zetu ili aweze kutusaidia. Na matokeo yake sasa tunaishia kuwategemea watu ambao sio sahihi na hawawezi wakatusikiliza shida zetu. Badala ya kutatua changamoto hizo, tunajikuta tukiongeza matatizo zaidi. Kumbe tuwe tayari kujikabidhi sisi wenyewe kwa Mungu, tukiiga mfano wa Mtakatifu Ambrose ambaye basi leo tunamkumbuka na kuadhimisha siku yake. Yeye alijikita zaidi katika kusali na kufunga, na pia alikuwa ni mtu aliyesimamia haki na kulinda imani Katoliki, na aliyakabidhi maisha yake kwa Mungu katika kutenda matendo mema na kuwafundisha watu kuhusu imani. Hivyo basi tunaalikwa kuiga mfano huo wa Mtakatifu Ambrose kwa kuwa tayari kuwasaidia watu kumjua Mungu. Tuwe wepesi wa kumkimbilia na kumtegemea Mungu katika shida zetu ili aweze kutupatia suluhisho. Tumsifu Yesu Kristo.
Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Frateri Frank Mazula wa Jimbo Katoliki la Geita. Nasoma mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.